KUKATALIWA inamaanisha kwamba thamani yako haijaonekana hiyo sehemu, lakini thamani ipo na inatakiwa kuonekana mahali pengine. Watu wengi sana wamehitimisha baada ya KUKATALIWA, kukataliwa shuleni, kukataliwa kwenye biashara, kukataliwa kazini, kukataliwa kwenye mahusiano, wamehitimisha kwamba hawafai, hawana thamani. Lakini swala la kukataliwa ni swala ambalo ni muhimu sana kwenye safari ya kutimiza malengo yako, kwa sababu unapokataliwa inamaanisha kwamba thamani yako ipo pale pale, lakini haijaweza kuonekana hapo mahali, haijaweza kuonekana kwa mtu huyo, lakini kuna namna hiyo thamani inahitajika sehemu nyingine, kwa mtu mwingine, kwenye ofisi nyingine, kwenye biashara nyingine. Kwa hiyo usije ukavunjika moyo ukahitimisha kwamba hauna thamani kabisa. Na mimi sijui unapitia changamoto gani kwa sasa, unapitia wakati gani kwa sasa, lakini ninachokiamini na ninachokifahamu ni kwamba unaweza kuamua kuwa mkubwa kuliko hiyo changamoto. Usikubali kukataliwa, rejection ikumeze, ubaki mahali ulipo. Kumbuka una ndoto kubwa na una malengo makubwa ambayo unatakiwa kuyafanikisha peke yako. Usikubali yakwamishwe na hiyo ofisi na huyo mwenzi wako, yakwamishwe na hiyo taasisi ambayo ulikuwa unaitegemea kukaa hapo mahali kwa muda mrefu. Hiyo ni ishara kabisa kwamba unahitajika sehemu nyingine na unatakiwa kwenda mbele zaidi. Golden Age Television, sisi tunakwambia vijana wanapaswa kufahamu.